Kupoza umeme cha Uhuru kwa ajili ya kuhudumia wananchi walioko hapo, lakini pia kupeleka gridi ya umeme mpaka katika wilaya ya Uvinza kupitia pale Uhuru.
Mheshimiwa Esther Bulaya, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, katika jimbo la Bunda mjini hasa kata 7 za vijijini kumekuwa na changamoto ya umeme kutofika kwa wenye nyumba za wananchi, unaishia senta. Je, ni lini sasa mtapeleka nguzo za kutosha ili ile dhana ya umeme vijijini iwe imekamilika?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Bulaya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hii miradi ambayo tunaitekeleza inalenga kumfikia kila mwananchi, lakini kwa sababu ya bajeti tuliyokuwa nayo na fedha ambayo haitoshelezi kwa wakati huu kwa maeneo yote, advancement inakwenda taratibu. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba katika mradi wetu wa kuelectrify vitongoji vyote ambao tunatafuta trilioni 6 na bilioni 500, tunaamini kwamba kila mtu atafikiwa na umeme, na katika miaka mitatu minne mitano ijayo hakutakuwa kuna mwananchi katika kitongoji au eneo lolote ambalo hana umeme, kwa sababu hiyo ndio azma ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.